Wiki iliyopita. Ni mchezaji bora kabisa, ni mchezaji ambaye Hansi Flick aliamua kumchukua baada ya kumkosa Nico Williams, baada ya kumkosa Luis Diaz kutoka Liverpool, na nadhani ni kwamba watu wanapaswa kufahamu Marcus Rashford bado hajaisha kiasi kile. Tuliona kipindi chake cha mkopo wa muda mfupi ambacho alienda kuitumikia timu ya Aston Villa, jinsi gani ambavyo aliweza akaoperate vizuri, na anaenda timu ambayo ina vijana wengi chini ya Hansi Flick. Kwenye upande ambao anacheza Marcus Rashford, ana uwezo wa kupata nafasi na kwenda kuonyesha talanta yake ambayo amebarikiwa. Lakini watu wanapaswa kutambua na kukumbuka, tunapeana darasa kuhusiana na Uingereza. Huyu ni Muingereza wa pili kuwahi kuitumikia timu ya FC Barcelona baada ya Gary Lineker mwaka 1986 kwenda kuitumikia Barcelona. Huyu ni Mwingereza wa pili. Watu wengi walikuwa wanamtaja Mark Hughes. Mark Hughes ni raia wa Wales, sio Mwingereza. Alafu kuna mtu anaitwa Stephen Archibald. Huyu ni raia wa Scotland na sio raia wa Uingereza. Watu walikuwa wanaoanisha hawa watu kwa sababu mmoja alipita, Stephen Archibald alipita Tottenham Hotspur akaenda Barcelona.
Ndio.
Mark Hughes alipita Manchester United akaenda Barcelona. Lakini hawa sio raia wa Uingereza, hawa ni raia wa visiwa ambavyo vipo karibu na Uingereza. Kwa hiyo huyu Marcus Rashford anaenda kuwa Mwingereza wa pili kwenda kuitumikia timu ya FC Barcelona. Je, ataweza kufikia rekodi ya Gary Lineker ya kuweza kufunga hat-trick kwenye mchezo wa El Clasico? Hili ni swali ambalo linabakia, lakini mimi naamini kwenye talent ya Marcus Rashford chochote kinawezekana ndani ya jezi ya Barcelona.
Ndio.